Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kunifuatilia katika chaneli hii, mahali ambapo tunaangalia mambo kadha wa kadha na mambo mengi sana kuhusu Biblia au kuhusu neno la Mungu. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na tunapokuwa hapa tunakuwa na maswali ambayo ndugu zetu wameyauliza, maswali yanayowapa utata, maswali yanayofanya tuanze kujiuliza zaidi kuwa hivi ili limekuwaje kuwaje. Lakini hapa ndipo mahali ambapo basi tunaweza kuyajibu kwa ufasaha zaidi. Pamoja na yote, kama Mtume Paulo anavyosema, nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wanipingao ni wengi. Hata hapa pia kuna watu wengi sana tu wao wananipinga, na bwana mmoja akaniita, wewe ni mtoto wa shetani. Nikasema jamani, shetani tangu lini amekuwa na mtoto handsome kiasi hiki? Lakini yote hiyo ni katika kuona neno la Mungu haliwezi likaenda tu hivi hivi, lazima kuwe na upinzani. Okay, twende kwenye swali la leo ambalo kuna ndugu yetu mmoja ameuliza swali lake hapa zuri kabisa. Amesema, shalom, naitwa Paulo, niko Arusha. Swali lake anasema, shetani alimdanganya Eva au alimwambia ukweli pale bustani ya Edeni? Ndilo swali lake aliloliuliza. Je, shetani alimdanganya Eva au alimwambia ukweli pale kwenye bustani ya Edeni? Ndugu yetu Paulo Monge huyu. Maswali yake ni maswali yenye utata sana, lakini hakuna shida, madam yamefika hapa, basi tuko tayari na sisi kuweza kuyajibu. Kimsingi, kwa muundo wa swali lake, shetani hakumdanganya Eva pale kwenye bustani ya Eden, kwa muundo wa swali lake, isipokuwa alimwambia ukweli, wala hakumwambia uongo. Na naomba tufuatane ujue ninachotaka kumaanisha hasa ni nini, kwa sababu kuna watu wao wanapinga kabla hata hajamsikiliza mtu anaelekea wapi. Lakini kifupi ni kuwa shetani hakumdanganya Eva pale bustanini. Tukumbuke wala tusisahau kuwa shetani alikuwa malaika aliyetupwa kutoka mbinguni, so anaelewa tamaduni zote za mbinguni na kanuni zote, isipokuwa yeye aliamua kwenda kinyume na muumba ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shetani sio kuwa haelewi, anaelewa. Kumbuka kuasi kwa shetani hakumfanya sio anaelewa ni nini kinachoendelea kule mbinguni. Ni kama mwanajeshi vile, anapokuwa ameasi jeshi hakumfanyi kuwa basi ameacha kujua siri za jeshi liko namna gani. Anakuwa anazijua, lakini yeye ni muasi ambaye yuko nje ya kambi ya jeshi. Kwa shetani pia vile vile kadhalika pia naye ni muasi ambaye kimsingi anajua kanuni za mbinguni, anajua sana. Kwa hiyo ndivyo hivyo. So tunapoangalia kuwa shetani si kwamba alikuwa ajui, hapana, alikuwa anajua ni nini alichokuwa anamwambia Eva, na alimwambia na matokeo yake yatakuwa ni nini endapo atakula lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Shetani alijua. Kwa hiyo naomba hapa nianze kwanza kusoma hapa kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7. Inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Ameanza hapa kumtega. Mstari wa pili anasema, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo.
Unaona Biblia inavyoongea au inachokiongea? Hivi ndivyo kisa kizima kilivyokuwa, na alivyowaambia ni ukweli, ndio yalikuja kuwa matokeo vile vile kama mwanzo walivyokuwa, ambavyo hawajui mema na mabaya, kwa sababu walikuwa katika hali ya uungu, hali ya kujua dhambi, hali ya kutokuwa na dhambi. Lakini baada tu ya kuwa wamekula matunda wakawa kama vile shetani alivyowaambia. So unaona mpaka hapa hakuwadanganya. Nafikiri unanielewa vizuri. Unaona mpaka hapa hakuwadanganya. Sasa swali linakuja, kama shetani hakuwadanganya, alifanya nini? Ndilo swali tunatakiwa tuulizane hapa, kwa sababu kwa swali la ndugu yetu aliloliuliza, kimsingi alichowaambia ndicho kilichotokea. Mtu anapokuambia kitu alafu kile kitu kikatokea, yule mtu hajakudanganya. Kwa ndio maana nakuambia hapa shetani hakuwadanganya. Lakini tuangalie, je, kama hakuwadanganya, shetani alifanya nini? Kimsingi shetani aliwatriki, aliwafanyia hila. Kimsingi aliwafanyia hila. Siku zote mtu mwenye hila uwaga anakufanyia hila na kukutega kwenye ukweli ule ule unaoufahamu au ukweli ule ule unaoujua. Ndio maana unaona katika hili Biblia haisemi kuwa alienda kuwadanganya, no, inasema alienda kuwajaribu. Sasa jaribio linaweza kufaulu ama kushindwa, ila si yeye kwenye jaribio lake hapa kwa Adam na Eva, shetani alifaulu kwenye hili jaribio. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu nakumbuka Mithali 12:20 inasema hila iko moyoni mwao au mioyoni mwao wafikirio maovu, mambo maovu. Kwa hiyo Ibilisi ni mwovu tokea mwanzo, na moyoni mwake hakuwezi kuwa na mambo mema, ni hila tu, amejaza hila kwa sababu fulani fulani ambazo nitazielezea hapa mbele. Kwa nini alienda kuwafanyia hila? Kwa nini alienda kuwajaribu? Alafu kwenye kujaribu kule, kwenye hila, ndani ya hila akapachika sasa na uongo wake. Kwa ndo maana anasema sio kuwa aliwadanganya, hapana, aliwaambia ukweli, isipokuwa sasa ukweli huu aliowaambia manake kulikuwa na nini? Kulikuwa na hila ndani yake. Sasa kumbuka, shetani hakuishiaga tu kwa Adamu na Eva. Hata alipokuja Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, shetani hakuacha kwenda kumjaribu. Lakini majaribio ya awamu hii yaligonga mwamba mbele ya mwamba mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Na sio shetani alienda kumdanganya, hapana. Alikuwa anamjaribu katika ukweli ambao Yesu anaujua. Naomba tufuatane hapa vizuri. Shetani hakuenda kumdanganya Yesu, the same kama ambavyo hakuenda kumdanganya Adam na Eva. No, ila shetani alienda kumjaribu Yesu Kristo katika ukweli ambao Yesu Kristo anaujua huo ukweli. Ndio maana utaona, tuanze kuangalia jaribio la kwanza la Yesu liko namna gani. Jaribio la kwanza ni kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Ndio jaribio la kwanza. Angalia jaribio la kwanza. Anasema mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate au yawe mikate. Mstari wa 4, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa unaona hapa kwenye jaribio la kwanza, sio kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu na ndiye yeye kabisa, na shetani anajua kabisa huyu ni mwana wa Mungu kwa sababu alikuwa mbinguni, na Yesu alipokuja duniani anamfahamu na anamjua kabisa kuwa huyu ni mwana wa Mungu kwa sababu alikuwa naye, lakini anakuja kumjaribu Yesu Kristo katika ukweli ambao Yesu Kristo anaujua. Na ndo pointi yangu hii, nataka uweze kuielewa. Kumbuka hivyo. Lakini tu ashukuriwe Mungu kwa sababu mkombozi wetu alijua hila za Lucifer akaamua kumpinga. Lakini jaribio la pili kwenye mstari wa 5 na wa 6 hapo hapo kwenye hiyo sura ya 4 ya Mathayo. Angalia, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Ona hapa, kabadilisha jaribio katika ukweli ule ule wa kuwa Yesu ndiye mwana wa Mungu. So sio kana kwamba shetani alikuwa ajui. Lakini pia tunakumbuka na jaribio la tatu alilomwambia, ukianguka chini kunisujudia nitakupa hii mali yote kwa sababu mimi nimepewa. Ni ukweli kuwa shetani amepewa. Na wakati huu anamjaribu Yesu, atamwambia wewe ukianguka chini tu kunisujudia mimi nitakupa hivi. Kumbuka Ayubu 9:24 inasema dunia imetiwa mikononi mwa waovu. So ikiwa hii ikiwa na maana kuwa kama endapo Yesu angeshindwa na kumfuata huyu Ibilisi, tusingesema amedanganywa, hapana.
Tungesema ameangukia katika majaribu ya shetani na amemuweza. Lakini shetani hakujua kuwa anadili na mtu ambaye ni so smart. Anadili na mtu ambaye ana akili kubwa kuliko yeye shetani. Hilo shetani hilo hakuweza kulijua. Ndio maana tatizo linakuwa hapo. Sasa turudi kwenye msingi wa swali letu ambalo ndugu yetu ameliuliza. Kwanza, kwa kuanzia, shetani ana chuki ya kishetani kwa mwanamume na mwanamke kwa sababu maandiko yanatuambia waliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu kama Mwanzo 1:26 inavyosema, na waliitwa kuwa mwili mmoja kama Mwanzo 2:24 inavyosema. Ikiwa shetani anamchukia Mungu, je, inashangaza kwamba anachukia ishara inayoonekana ya fumbo la kimungu, yaani mwanamume na mwanamke, kwa shauku na ghadhabu nyingi sana? Shetani huyu. Na shetani alimjaribu Adam na Hawa katika bustani kwa sababu moja ya malengo yake ya msingi ilikuwa kuharibu ushirika wa mwanaume na mwanamke, yaani familia. Ndio maana unaona hapa nasema shetani, nimekuambia hapa shetani aliwajaribu Adam na Hawa katika bustani ya Eden. Maana yake pale ilikuwa ni jaribio lile, yaani ukweli ambao wanaujua akawajaribu na ukweli huo huo wanaoujua na kile kitu ambacho Mungu amewakataza wasikifanye. Sasa ona, alikuwa anataka kuharibu ushirika wa mwanamume na mwanamke, yaani familia. Ni mfano wa ushirika unaopatikana katika Mungu. Na hivyo shetani alielekeza mishale yake hapo. Ili kufanya hivyo, shetani hushambulia kimkakati mwanamume na mwanamke katika nafasi zao za kumuwazia Mungu. Hebu tuchunguze kidogo. Kuna jambo nataka tulichunguze hapa. Majukumu yao husika katika kumfananisha Mungu, utambulisho wetu wa kijinsia kama mwanamume na mwanamke hufichuliwa kupitia mwili. Mfano, mimi ni mwanamume si kwa sababu ninahisi kama ni mwanaume, bali ni kwa sababu nina mwili wa kiume. Utambulisho wetu wa kijinsia unaonyesha mpango mahususi na namna ya kupenda katika sura ya Mungu. Tofauti yetu ya kijinsia inaleta maana katika mwanga wa wito wetu wa kuwa mwili mmoja na kuzaa na kuongezeka. Kumbuka, ni kupitia tofauti zetu za kijinsia ndipo dhamira yetu ya kupenda inafichuliwa na kutofautishwa. Mwanamume hutoa mbegu nje ya mwili wake na mwanamke hupokea mbegu na kuchukua mimba ya maisha mapya ndani ya mwili wake. Hii ina umuhimu sana kwetu kitheolojia. Kiteolojia utaweza kusema theology, kupitia theology. Na ndani ya mfano wa mume na mke, Mungu ndiye bwana harusi na ubinadamu ni bibi harusi. Kwa sababu ulikuwa ni mfano. Ndani ya mfano wa mume na mke, Mungu ndiye bwana harusi na mwanadamu ndiye bibi harusi. Mungu ndiye mpenzi anayetoa zawadi ya uhai wake wa uungu na upendo kwetu, yaani bibi harusi wake, kwa matumaini kwamba tungepokea na kutunza zawadi hiyo kwa hiari kutoka kwake ndani yetu. Na kwa sababu hii mwanamke ndiye kielelezo na kielelezo cha jamii nzima ya mwanadamu au wanadamu. Mwanamke anawakilisha kikamilifu zaidi kwa sababu ya namna ambayo anaitwa kupenda maana ya kuwa binadamu. Kwa tunaweza hata kusema kuwa mwanamke ndiye ishara ya upokeaji ulimwenguni. Kwa sababu hii sasa, naomba unifuate vizuri. Ni kwa sababu hii sasa shetani analenga mashambulizi yake ya kishetani kwa jamii ya wanadamu kuelekea Hawa ambaye ni kielelezo cha wanadamu wote. Shetani alijua kwamba ikiwa Hawa angeshawishiwa kumwasi Mungu, angepokea na kustawisha uongo huo, na kwa kufanya hivyo mwanamume na mwanamke wangekataa mkao wao wa kukubalika na kumwamini Mungu kama baba yao. Shetani hakumjaribu mwanamke kwa sababu alikuwa dhaifu wa jinsia. Huu ni upotovu mwingine mkubwa na utu wa mwanamke, kushusha thamani ya utu wa mwanamke. Kwa shetani alimjaribu Hawa kwa sababu alikuwa kiumbe dhaifu. Sio kweli. Na mimi nashangaga hii ya mwanamke ni kiumbe dhaifu, kwa sababu ujue mwanamke akiamua kukutega atakutega kweli. Sasa udhaifu wake si uko wapi? Sasa ni katika maeneo gani? Kwa hiyo ni upotevu mwingine. Lakini kwa kupendeza, kwa kumjaribu Hawa, shetani alikuwa anajaribu au anamjaribu kimkakati Adam na utume wake. Kwa nini? Adam alipewa amri iliyo wazi kutoka kwa Mungu ya kulima na kuitunza bustani. Hilo latafsirika kwa usahihi, kutumikia na kulinda na kutetea bustani na kila kilichomo ndani ya bustani, kutia ndani bibi harusi wake ambaye ni Hawa. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo maana yake alipomtumia yule Hawa, shetani alipoanza na Hawa kumjaribu, alikuwa anapigana na yule nini, hiyo kitu ambacho nimekuambia. Lakini Adam alikuwa wapi?
Mlinzi wa mkewe wa bustani. Hawa alipokuwa akijaribiwa alikuwa amesimama pale pale huyu Adamu huyu, na alishindwa kuingilia na kumtetea mkewe dhidi ya shetani. Alimruhusu nyoka kuingia bustanini na kumchanganya mkewe huku akiwa kimya. Hakuingilia kati ili kumuunga mkono alipochanganyikiwa na kuweka maneno katika kinywa cha Mungu. Alimuona akichukua tunda na kula, kisha akapokea kutoka kwake ili ale baadaye. Hii ni kutokana na kitabu cha Mwanzo 3:6. Huu ni mfano wa kusikitisha wa utu uzima ulioanguka, na lilikuwa ni kosa la Adamu kama lilivyokuwa kwa Hawa kutenda dhambi ya asili. Shetani alijua kwamba kwa kumjaribu Hawa kama kielelezo cha wanadamu, pia alikuwa akishambulia misheni ya Adamu ya kuwa mlinzi na mtetezi wa bibi harusi wake. Shetani aliwashambulia Adam na Hawa wakiwa wenzi wa ndoa kama lugha ya picha ya ushirika wa Mungu kati ya Mungu na mwanadamu. Aliwashambulia, yani ikiwa ni lugha ya picha. Kwa katika njia zao tofauti za kuwazia Mungu, hili lilileta uharibifu kwa ushirika wa kwanza wa ndoa ambayo ilivunja uhusiano wa mwanamume na mwanamke na kuharibu mkao wa mwanadamu wa kupokea mbele za Mungu. Kwa shetani alileta habari mbaya za dhambi, lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo alikuja kumkomboa mwanadamu na kumrejesha katika usafi, au kumrejesha mwanadamu kwenye usafi wa asili yetu, kuwa na matumaini katika ukombozi. Kristo alikuja kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo hivyo ndivyo lilivyo. Naomba nimalizie swali hili kwa kusema ni kwamba shetani hakuwadanganya. Hapana, ila aliwajaribu kwenye ukweli wanaoujua. Maana mtu hujaribiwa katika ukweli anaojua na katika kile anachokipenda. Ndio maana unaona Biblia inasema hivi. Kuna mstari hapa nataka niusome, Wakorinto wa pili 2:11. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa sababu fikra za shetani, yeye ni mjaribu. Kwa anataka kuja kumjaribu mtu. Ndivyo shetani alivyo, au ndivyo namna ambavyo mambo yanavyoenda upande huo wa huyo shetani. Lakini Waefeso 6:11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Maana ndani ya hila ndimo mnamotengenezwa uongo. Na ndio maana Yesu Kristo aliongea kwenye kitabu cha Yohana 8:44 akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yeye ni muongo tangu asili na yeye ni muuaji tangu asili. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hila ndiko kunakotengenezwa mauaji, kwenye hila ndiko kunakotengenezwa uongo. Kwa hiyo jambo la kwanza, injini inayoendesha uongo ni hila. Injini inayoendesha mauaji ni hila ndani ya mtu. Ndio maana Nabii Ezekiel anatuambia huyu shetani alikuwa ni kerubi mbele za Bwana, kerubi afunikae. Lakini anasema ni mpaka hila ilipoonekana moyoni mwako, uovu ulipoonekana, iniquity. Biblia ya Kiingereza inaongea hivyo. Kwa hiyo hilo liko hivyo ndugu zangu. Kwa unaona kumbe hawa walichokuwa wanatakiwa kukifanya Adam na Eva wangetakiwa kukifanya ni kumpinga shetani na shetani angekimbia. Lakini walivyoanza tu kumu-entertain, walivyoanza kupiga naye historia mambo, hapo ndipo yalipoanza kuharibikia. Hivyo tunaweza kusema kwamba shetani aliwajaribu, wakajaribika, wakamwasi Mungu, wakamfuata na yeye kama jinsi alivyomwasi Mungu, kwa sababu hakutaka hawa waende mbali sana. Kwa kifupi, aliwafundisha uasi dhidi ya Mungu katika ukweli wanaojua na kuufahamu hawa ambao ni Adam na Eva. Kwa kama swali letu lilivyokuwa linauliza kuwa je, kwani shetani alimdanganya Adam na Eva au aliwaambia ukweli? Kwa kifupi ni kuwa aliwaambia ukweli, lakini ukweli huu ambao ndani yake kulikuwa na uasi. Ni kama mtu anavyoweza tu akaanza kuwaambia watu, oh, huyu bwana mbona bosi anatuonea hapa, hata makazini tuliko, mbona bosi anatuonea, bora sisi tuandamaneni. Alafu siku mnaandamana ndio siku hamna kazi siku hiyo. Ukweli ni kuwa inawezekana kweli kabisa bosi anawaonea, inawezekana kweli anawalipa mshahara mdogo, ni ukweli. Lakini anapokuja mjaribu kwanza kuwajaribu katika hilo, manake utakuja kushangaa mmeshatoka huko tayari na kazi siku hiyo mmefukuzwa. Ndicho walichokifanya Adam na Hawa pale bustanini, bustani ya Eden. Aliwaambia ukweli, akawajaribu kwenye ukweli, kama jinsi alivyokuja kumjaribu Yesu kwenye ukweli aliyokuwa anaujua. Anasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, na Yesu anajijua yeye ni mwana wa Mungu, ndio ukweli usiopingika. Kwa hiyo ndivyo hivyo na ndivyo swali letu lilivyo. Asanteni sana ndugu zanguni, ubarikiwe sana ambaye umeendelea kufuatilia hapa. Mungu akubariki sana.